Taarifa za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati tunaambia kwamba Israeli imekubali kusitisha mapigano kwa muda kuruhusu utoaji wa chanjo ya polio pale Gaza. Afisa mkuu wa shirika la afya duniani amesema kwamba Israeli imekubali sitisho la mapigano kwa saa 9 kila siku katika muda wa kampeni kabambe ya kutoa chanjo dhidi ya polio katika ukanda wa Gaza ambako kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kimegunduliwa na mtoto mchanga mapema mwezi huu. Kampeni itaanza Septemba 1 katikati mwa Gaza kwa siku 3. Kiongozi huyo mwakilishi wa WHO katika eneo la Palestina amewaambia waandishi wa habari katika mahojiano kwa njia ya video akiwa Gaza. Ameongeza kuwa mapigano yatasitishwa wakati wa zoezi la kutoa chanjo kwa siku 3. Kiongozi huyo amesema timu zao zitafanya tathmini baada ya siku 3 za kwanza na siku 1 au 2 zaidi. Anasema ni muhimu ili watoto, anakuambia, wa kutosha wapewe chanjo hiyo katikati mwa Gaza. Baadaye timu hizo zitahamia kusini mwa Gaza na kaskazini mwa Gaza, huku zoezi hilo likitazamiwa kuchukua siku 3 hadi 5 katika kila eneo. Zaidi ya dozi milioni 1.2 za chanjo ya polio zimekwisha tolewa huko Gaza na takribani watu 400,000 na ziada ambao wamepewa chanjo hizo, na tunaambiwa zaidi ya dozi 500,000 za ziada ziko njiani kuelekea pale Gaza.